Katika jina la Yesu Kristo. Ni furaha yangu tena kuweza kuwa pamoja nawe siku ya leo. Leo ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunakaribia katika chaneli yetu Matumaini TV. Ni furaha kubwa kwa wakati huu ili tuweze tena kupata muda kuweza kuongea pamoja nawe. Nashukuru kwa sababu umechukua muda wako na ukaweka kando ili tena tuweze kuwa kwa dakika hizi. Mungu aweze kubariki na neema ya Mungu iweze kuwa pamoja nawe mahali pale ambako unapatikana. Kumbuka tu ya kwamba siku hizi tunaendelesha usomi wetu ambao tulikuwa tumeuanza, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuwa pamoja nasi katika mafundisho haya, na kuomba tu uweze kubonyeza katika kitu ambacho kinatokea hapo chini ya video hii, mahali ambapo andika subscribe ama sabone, ili kila mara uendelee kufuata somo zetu mbalimbali. Tuko tunajifunza na kutazama kanuni mbalimbali za misemo, na hiyo ndio kitu ambacho na jambo ambalo tunatamani kulikazia sana kabisa, kwani kufatana na mwelekeo ambao tunakuwa nao, tumeenda kuona ya kwamba tunatumia muda mwingi sana tunapozungumza. Lakini katika kanuni hizi leo tunafikia kanuni ya 9, na katika kanuni ya 9 tunatamani leo kwenda kutazama kanuni ya ushuhuda. Kanuni ya ushuhuda. Kanuni ya ushuhuda inatamani kumaanisha nini? Kuna mambo ambayo kusudi yasemeke na yaeleweke na yaaminike yafaa kuweze kuwa washuhuda fulani. Na wakati fulani unapotamani kuzungumuza, unaweza kuona neno fulani na unaenda kuona kwamba neno hili linahitaji kuweze kuwa washuhuda. Na washuhuda kama hawatakuweko itakuwa vigumu kuweza kuaminika. Ni bora kuweza kujizuiza. Na hiyo ni kanuni ambayo tu utaitumia miongoni mwa kanuni zingine ambazo umezijua tayari. Hii ni kanuni pia yenye maana sana, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyazungumza ni ya kweli, lakini watu watakuwa na ugumu kukuelewa, watakuwa na ugumu kuweza kukuamini kwa sababu hakuna atakaye kushuhudia. Ndio maana sio kila kitu ambacho unaweza kukiondoa na kuanza kukisema. Utatazama na kusema hiki kitu nikikinena, je, kitahitaji washuhuda wa kuweko ili kiweze kuaminika? Ninapenda sana Mtume Paulo kwa sababu aligusia pia jambo hili. Ninamsoma katika kitabu hiki cha Wakorintho wa pili, sura yake ni ya 13. Paulo mwenyewe alisema hivi: hii ndiyo mara yangu ya tatu mimi kuja kwenu. Mashtaka lolote lazima lithibitishwe na mashahidi wawili ama watatu. Paulo mwenyewe anasema kwamba ikiwa unakuwa na jambo fulani la kushtaki mtu, ni sharti uweze kuleta washuhuda wawili ama watatu. Na hii ilikuwa ni kanuni ambayo hata katika Agano la Kale katika Israeli walitumia sana. Walizoea kuitumia wakati kunakuwa mtu ambaye ameasi sheria ili aweze kushtakiwa, yalifaa yaweze kuonekana washuhuda wawili ama watatu. Na kanuni hii tunaweza kuitumia hata sisi katika maisha yetu ya kila siku. Sio jambo lote ambalo tutaweza kulinena pasipo kuchunguza kama yatahitaji kuweza kuwa washuhuda. Ninaposoma maandiko matakatifu, kuna wakati ambako najiuliza maswali mengi. Kuna mambo ambayo ukimwona Mathayo anayazungumza, lakini pia Marko pia anakuja na yashuhudia, lakini pia Luka anakuja kuyazungumzia. Na hizi injili nyingi zinashuhudiana. Na nimeelewa tu kwa nini Mungu alifanya hivi, kwa sababu kwa kurudilia rudilia kwa ushahidi wa Mathayo, Luka, Yohane wanaposhuhudiana kwa mambo fulani fulani, yanatupatia tena uhakika ya kile ambacho Mungu alikifunua. Kwa nini Mungu hangeweza kukifunua tu kwa Mathayo peke yake akamwacha Luka? Anakifunua kwa Yohane akamwacha Luka, lakini wote anawafunulia mambo moja tu. Kitu kimwelelea kabisa. Unakisoma kwa Luka ni hiki hiki, kinatokea tena kwa Mathayo, kinatokea tena kwa Yohane. Mungu alikuwa na sababu, alitamani ushuhuda wingi uweze kutusaidia katika uelewa wa maandiko matakatifu. Kwa hivi siku ya leo natamani Mungu akubariki uweze tena kutumia kanuni hii katika kila jambo ambalo natamani kulisema. Usiseme neno ambalo linahitaji washuhuda na hawataonekana, utakuwa umekosea. Na unapoeleza neno fulani ambayo inahitaji washuhuda, ni bora uweze kuhakikisha kwamba utakuwa na washuhuda wa kweli, kwa sababu wako pia wa ushuhuda wa uongo, wanaoshuhudia uongo. Lakini itarudi katika kanuni zile za kwanza huko, neno la kweli, la kusaidia, la kujenga, lenye uwezo. Lakini pia ongeza kanuni hii, neno la ushuhuda, yaweze kuonekana washuhuda watakaoshuhudia tukio fulani. Mungu akubariki na tumaini kwamba tena tutaonana katika siku nyingine. Endelea kuwa pamoja nasi.
Mungu akubariki kwa muda wako ambao kila mara unautoa kwa kuwa nasi katika majifunzo haya mbalimbali.
Napenda unifundishe kuutunza ulimi wangu, nisije nikatamka kila neno ninaloliwaza. Mengi hayafai kwako hata kwa mwanadamu. Nipe hekima Bwana, nikupendeze,